Bora namna gani hili, mbona sielewi? Mengi yanatokea, lakini sielewi. Kuna nini hapa, mbona sielewi? Au mambo ya ushirikina, mimi sielewi.
Ametoka, sijui ameelekea sokoni, sijui ameenda.
Basi kuwa na amani. Mamako hana akili.
Labda mimi niulize kitu. Dorcas, hivi unahisi mama amekosea? Kukukanya amekosea? Ujinga huu ulioufanya, unafikiri nani anafurahishwa nao? Sio kitu kizuri. Mzee, hili alilolifanya unaona liko sawa? Nimeachana na mke wangu pale nyumbani. Unafahamu kabisa kaka yako sijajaliwa kabisa kupata mtoto. Wewe ulichokifanya hicho, nani anapendezewa nacho? Labda baba, lakini mimi na mama hatujaridhishwa na upumbavu uliofanya.
Nisikilize. Nisikilize. Kumbe ni wale wale. Wewe uko pamoja na mama. Hufurahi kwamba dadako amepona? Hivyo na akili wewe?
Mzee,
Nilifikiri una akili, utamshukuru Mungu kwa sababu dadako amepona. Huyu ni mdogo wako.
Kwanza kaka.
Mshukuru Mungu.
Kaka, hebu naomba unisikilize kwanza.
Kaangalie basi.
Wewe mwenyewe unajua hali halisi. Mimi nipo hapa ndio. Nipo na wazazi wangu, baba na mama. Lakini ndio kuna majukumu ambayo wanabeba wazazi. Lakini pia na mimi kuna majukumu ambayo pia nimeyabeba. Kaka, baba anaweza akaingia jikoni kupika? Sawa, mama anashinda kwenye mashughuli yake huko. Umeona? Kama unavyojua hali halisi ya maisha. Hivi kweli kaka, kweli hata ungekuwa wewe, mimi ndo maana nilichukua maamuzi, nimebeba ujauzito, nikachukua maamuzi ya kutoa.
Nimebeba ujauzito? Unajisikiliza unapoongea?
Ndiyo, najisikiliza. Tena najielewa sana.
Dorcas, una matatizo gani wewe?
Mimi sina matatizo.
Una matatizo?
Sina matatizo.
Tena naishakia akili yako.
Sina matatizo.
Mzee, yawezekana umefurahishwa kuishi na mtu muuaji hapa nyumbani.
Kaka.
Mbona mawazo sana? Au uko sawa?
Niko sawa. Unaniona na mawazo sana?
Leo unaonekana una mawazo. Yaani kama kuna kitu kinakusumbua hivi.
Yaani niko sawa. Wala usijali.
Sasa chakula tayari.
Tayari. Sawa.
Sasa hivi.
Sasa.
Mengi yanatokea, lakini sielewi.
Lucas, tena nimekwambia juzi Zinaniwasha mwanangu. Sasa nifumue, nimekaa sana huko kichwani. Nilifumue, nilifunga funga makonga, nikipata muda niende saluni.
Mama naye mwenzio anatingwa hapa nyumbani. Kazi zote hapa nafanya, nipike, nifanye nini, vyombo, sijui nini.
Na wewe.
Tena na nije nikusuke na nywele.
Ah, kupika tu.
We mama we.
Je, mngekuwa mnaenda shambani kwa mama wenzenu huko vijijini, mngekuwaje? Kunifumua tu nywele hizi unifunge.
Nikipata muda mama sasa. Sasa hizi kazi mimi hapa nyumbani zinanishika. Wewe mwenyewe unisaidie hata vyombo wala kupika.
Nilioshaga na mimi kwa mamangu ndugu yangu.
Ah, ndo basi na mimi. Ndo hivyo na mimi.
Hii sio mbaya, kesho ukipanga
Basi na nywele akakufumuage mama.
nitamkuta wapi? Basi hata kesho mwanangu sinaweza kanifumua.
Ndakusukasuka na vimakonga konga mamangu uonekane. Au nikupe hela ukasuke kabisa nywele inayoita.
Haya, nashukuru basi.
Ila mama,
Mwanangu.
kuna kitu kinaniumiza sana moyoni mwangu.
Kitu kinakuumiza? Kitu gani hicho mwanangu? Niambie.
Yaani nashindwa hata nianzie wapi.
Sema nini mwanangu?
Mama, kwanza naomba nitangulize msamaha kwa hichi nitakachoenda kukueleza.
Kitu gani hicho mwanangu? Mbona unalia nini?
Mama, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mama.
Nini mwanangu? Mbona unashtua mama yako eti? Nini?
Naomba unisamehe mama kwa hili nitakaloenda kukuelezea.
Dorcas nini? Kitu gani hicho mwanangu? Niambie. Dorcas.
Naogopa hata kukwambia mamangu, nashindwa nianzie wapi mama.
Nini sasa? Mbona unanishtua nini?
Mama, naomba unisamehe mama.
Unajua mama yako afu inamu.
Niahidi mama kama utanisamehe mamangu.
Nitakusamehe mwanangu, hata usijali. Ni nini?
Mama, ujauzito ambao nilibeba, ambao nilitoa, sio kwamba mamangu mimi nilipenda kutoa ule ujauzito.
Nini?
Mama, baba ndo alinishawishi niende nikatoe ule ujauzito. Na ule ujauzito mama ambao nilibeba ilikuwa ni wa baba mama.
Mume wangu.
Naomba unisamehe mama yangu. Na mimi mama sikupenda mama. Baba ndo alinilaghai mama.
Mungu wangu. Mungu wangu, huyu mwanaume.
Naomba unisamehe mamangu. Sikupenda mimi mama. Nenda wapi mama?
Hapana, niende tu kijijini kwa bibi yako kule.
Nenda wapi mamangu?
Niende tu kwa bibi yako nikatulize.
Mama usiende mama.
Hapana, hapana, hapana. Nikatulize moyo. Hapana, hapana.
Usiende mamangu, mama unaenda wapi?
Nikitulia nitarudi, nitarudi mwanangu, nikitulia nitarudi.
Mama nakuomba mama, mama na maana hujanisamehe mama.
Naomba niache, naomba niache tu. Niache mwanangu. Nimekusamehe mwanangu, nimekusamehe na asante kuniambia ukweli.
Mama usiondoke mama.
Ah ah, hapana mwanangu. Niende tu nyumbani. Ah, siwezi, siwezi.
Usiondoke mama.
Ndio yaliyonikuta mimi pale nyumbani. Shangazi yako wewe pamoja na mzee babangu mimi, baba alikuwa anatembea na Doka.
Baba alikuwa anatembea na doka, lakini chanzo ni hiki.
Fumbo, mbona sielewi fumbo, fumbo, mbona silielewi. Ni ajabu sana baba kutembea na mwana.
Nipo kazini. Ndio nimefika saizi, tutaongea vizuri baadaye. Aya, sawa, haina shida. Nikitoka nitapita huko, wala haina shida. Aya, sawa sawa. Sawa.
Odi. Odi.
Karibu.
Habari?
Salama.
Nauliza kaka Keni nimemkuta?
Ameenda kazini.
Ah, sawa sawa. Sasa alinicheki kwenye simu, kaniambia kuna kazi ya kufanya hapa.
Sio mbaya, unaweza kuendelea.
Ah, basi nilikuwa naomba kifaa twende.
Ngoja niende nikazime, si hapa tu.
Fumbo, mbona sielewi fumbo, fumbo, mbona silielewi. Ni ajabu sana baba kutembea na mwana.
Halo mama. Shikamoo. Niko nyumbani. Kuna nini? Kwa umerudi kijijini? Kwa bibi? Mama, mbona unachukua maamuzi ya ghafla hivyo? Yaani maamuzi unayochukua haya, hem vuta picha. Haya, huyu mwingine hapa na bahati nzuri naongea na simu hii ametoka, yuko kucheza kwa wenzake. Kwa umeenda kijijini? Jamani. Sasa basi nakuja kwa mama ili tuongee vizuri. Nakuja. Hivi ndio nilikuwa nimefika nyumbani hata kula sijala. Ngoja nije mama. Haya, sawa sawa.
Kulopoka lopoka tu, kulopoka lopoka bila sababu. Sasa hamna shida.
Wewe umemwambia nini mamako? Una akili vizuri wewe?
Kwani vipi baba? Mbona mimi sielewi?
Mamako yuko wapi hapa nyumbani?
Mama hayupo, ameondoka.
Kwa sababu gani?